Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo. Leo tunakuja na kipindi cha kuwaonesha katika mashamba darasa yetu mwendelezo wa zao la bamia. Hapa ni maeneo yetu ya Kibaha ambayo tumeanzisha demonstration mashamba darasa kwa niaba ya watu kuja kujifunza mazao ya aina ya horticulture. Leo tunaendelea na kipindi chetu cha zao la bamia. Bamia yetu tuliopanda hapa ni bamia ya aina ndefu. Kwanza ni bamia ambayo ya aina ndefu. Ukiangalia view yetu ya shamba, view ya shamba utaiona ni shamba ambalo ni kubwa na ni zuri na limekaa vizuri. Kwa mfano, tukiangalia shamba letu, ukiliangalia muonekano wa shamba wetu ni mkubwa, ni mzuri na unavutia, kwamba kuonesha kwamba uzalishaji ule tunaofanya sisi kama Kangeta Kilimo ni uzalishaji ambao ni aina bora. Sisi tunaanzisha mashamba darasa kama haya kwa kutumia mitaji yetu sisi kwa ajili ya kunufaisha watu wengine waje kujifunza waweze kufanya kilimo cha kisasa, kilimo cha bei nafuu, kilimo cha organic kama tunachokifanya sisi kwa baadhi ya mazao ya mboga mboga. Leo tumekuja kuwaonesha zao la bamia. Bamia ni zao la kitropiko na linafanya vizuri hasa kwenye ukanda ambao wa nyuzi joto kuanzia 26 mpaka 30. Udongo ambao unafanya vizuri katika udongo ambao ni mzuri katika zao la bamia ni udongo ambao kama huu unavyouona. Udongo wetu huu ni tifutifu kichanga. Huo una uwezo wa kuhifadhi maji kwa muda fulani. Bamia hahitaji miche ambayo inahifadhi maji kwa muda mrefu. Kwa sisi kama Kangeta Kilimo leo tumekuja kuwaonesha jinsi gani unaweza ukafanya uzalishaji wa bamia kupitia mashamba darasa yetu haya tuliyoanzisha hapa Kibaha. Kwa hiyo kwenye mashamba darasa yetu sisi ni bure. Hakuna malipo ya aina yoyote yale. Sisi huwa hatuchaji hela. Tunafanya bure, watu wanakuja kujifunza. Ndio lengo la Kangeta Kilimo. Kwa nini Kangeta Kilimo tunafanya hivi? Asilimia 90, asilimia kama 70 ya Watanzania wanaishi vijijini. Lakini Watanzania hawa wanafanya kilimo kwa ajili ya kujikimu chakula. Kangeta Kilimo tulivyoona hivyo, tukaona ni jinsi gani tunaweza tukawaempower hao watu wa vijijini wakaweza kufanya kilimo cha kisasa kwa mfumo wa mashamba darasa, kuja kujifunza kwa vitendo jinsi gani unaweza ukalima bamia kutokana na mazingira yako ulionayo wewe. Bamia unalilima vipi na mahitaji ya mbolea kwa bamia yakoje? Utengenezaji wa madawa ya asili unatengeneza vipi? Ndio tunavyofanya sisi kama Kangeta Kilimo. Kwa hiyo tunapenda sana watu mje mjifunze kwa haya mashamba darasa yetu tunayoanzisha. Bamia lina hela na lina faida. Lakini faida ya bamia huwezi kuiona kama utapokuwa na uzalishaji mchache. Unaweza ukalima sehemu kubwa lakini usilime kitaalamu, na ukalima sehemu ndogo ukalima kitaalamu ukajikuta una bamia nyingi. Kwa mfano nikiwaonesha hapa, umeona hii space kutoka mche na mche hapa, space ya kutoka mche na mche tumeweka sentimita 60 kwa mbegu moja. Mstari na mstari hapa, unaona mstari na mstari hapa kuna sentimita 30 kwa mbegu moja. Kwa hiyo tunachokifanya hivi ni kwamba unaweza kutengeneza matuta yako kama haya ukajikuta umeweka mbegu nyingi kwa wakati mmoja na ukuja ukaona manufaa mengi sana. Kwa hiyo sisi tunatoa ushauri wa kilimo. Tuna extension officer yuko maeneo ya Lufungila kwa ajili ya ushauri wa kilimo na hakuna malipo ya aina yoyote yale. Lengo ni kuempower watu kufika kwenye uchumi wa kati, kuempower nchi yetu iweze kufika kwenye uchumi wa kati. Unaempower vipi uchumi wa kati? Kwa kuwaelekeza watu jinsi gani wanaweza wakafanya uzalishaji wa kilimo kisasa. Training hizi zinawahusisha watu wa aina mbili: kuwaongezea uwezo wataalamu wa kilimo, na pili kuwaongezea uwezo watu ambao si wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo tumeanzisha hizi kwa ajili watu mje kujifunza kwa wingi, kama tunavyopokea watu kwa wingi wanakuja kujifunza, kuja kuona kilimo cha kisasa, kilimo cha michicha, bamia, nyanya chungu na vitu vingine vya horticulture ndio tunavifanya sisi Kangeta Kilimo. Kwa hiyo tunapenda sana mtembelee tovuti yetu kangetakilimo.co.tz. Utembelea utaweza kujifunza vingi, utaona makala nyingi, utaona videos nyingi, na pia unaweza kutafuta kwa namba hii hapo kwa ajili ya ushauri wa magonjwa, wadudu na mbegu. Hakuna malipo aina yoyote yale. Sisi Kangeta Kilimo hatumchaji mtu pesa. Sisi tunafanya kilimo cha Cha kisasa kwa kuendeleza sisi kuingiza mitaji yetu na watu kuja kujifunza. Kwa hiyo tunapenda sana kutembea au tutafute kwa namba 0717 27 43 87, 0717 27 43 87. Karibuni sana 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 sana, mje mjifunze kwenye mashamba yetu, mashamba darasa yaliyopo maeneo ya Kibaha. Kwa hiyo tukipita huku tukiangalia, utaona bamia linavyomwagika. Unaona bamia hili lote ni bamia linamwagika hapa. Unaona bamia linamwagika. Kwa hiyo na bamia zetu zipo za kutosha, bamia ni nyingi za kutosha na zinatoka. Tukiangalia, kwa hiyo tunashauri watu watumie sana mbegu ya bamia ndefu, kwa sababu mbegu ya bamia ndefu kwa mfano inakuwa na uzalishaji wa aina tofauti, inakuwa na matawi. Umeona tawi la kwanza ili linatengeneza bamia hii hapa na zingine hizi hapa. Umeziona? Tawi la pili linatengeneza bamia hizi hapa. Tawi la tatu ndio limetoka ile. Kuna tawi la kwanza, la pili, kuna ile hapa tawi la kwanza, la pili na ile hapa limejigawa. Kwa hiyo kuna matawi manne. Kwa kila tawi moja linatengeneza bamia. Kwa hiyo unajikuta una uzalishaji mwingi na ile bamia yetu ni la endelevu. Kwa hiyo mtu anatakiwa anza afahamu muda gani nahitaji mmea wangu unahitaji potassium kwa wingi, na ni muda gani mmea wangu unahitaji phosphorus kwa wingi, na ni muda gani mmea wangu unahitaji nitrogen kwa wingi. Hatushauri sana matumizi sana ya urea kwa wakati mrefu katika zao la bamia. Unapotumia vitu kama urea unasababisha mmea ni kiwango cha nitrogen 46, ingawa zingine zina sulfur, lakini unapoweka urea nyingi inasababisha mmea wako unakuwa, lakini uzalishaji unakuwa mdogo. Kwa hiyo tunapenda watu watumie mbolea za kuzalisha kwa wingi katika upande wa zao la bamia. Watumie nitrogen kwa kiwango kidogo kwa sababu ndio zao mama. Watumie potassium kwa ajili ya kupata maua mengi, na pia watumie na wapate kiwango cha phosphorus kwa ajili ya kuleta ukijani na mmea uwe kwenye hali nzuri na uwe na afya ya kutosha. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana katika mashamba yetu, mashamba darasa yaliyopo maeneo ya Kibaha kuja kujifunza kilimo cha bamia kisasa. Asanteni sana.